Mkuu wa Masista wa Upendo region ya Afrika Mashariki, mkuu wa chuo ambao tunaendelea kumshukuru sana kwa kutupatia nafasi nzuri hii hapa ya sala yetu jioni ya leo, Waheshimiwa mapadre na nyote mlioko hapa, Kristo tumaini letu. Tafakari fupi jioni ya leo katika vijilia hii ya jubilei ya miaka 50 ya Masista wa Upendo, na kama ilivyoandikwa kwenye vitambaa vya watoto ya kutuliza kiu ya Yesu hapa katika Tabora na Afrika. Nimechagua somo hili kutafakari kwa ufupi juu ya kile Mama Theresa alichokianzisha na ambacho kinaendelea kupitia mikono ya hawa watawa wa Masista wa Upendo. Baba Askofu alipoanza tafakari yake fupi kabla ya maandamano haya, alisema kwamba pale msalabani Yesu alisema ana kiu, na akasema kwamba ni kiu ya wokovu. Na ndiyo maana ukienda kwenye kanisa dogo la Masista wa Upendo au picha nyingi ambazo za Masista wa Upendo wameziweka, utaona pameandikwa nina kiu. Baba Askofu akasema hiyo ni kiu ya wokovu, kiu ambayo kila mmoja wetu tunaitafuta. Lakini wokovu mimi naomba niuangalie katika namna hii, kama alivyoeleza Baba Askofu kwa ufupi kabisa. Wokovu wa kuwajali watu ambao ni wahitaji. Ukiangalia ulimwengu wa sasa, tuna maelekeo ya kuwajali, kuwapa heshima wale watu walionacho. Walionacho kitu gani? Labda hali nzuri ya kiuchumi, mtu amevaa vizuri, mtu ana cheo fulani, mtu ana heshima fulani katika jamii au katika kanisa. Ndio mwelekeo wa baadhi ya watu. Siwezi nikasema ni wengi au ni wachache, mpaka labda mtu awe amefanya utafiti, lakini ndio mwelekeo wa hivyo. Lakini kinyume na Mama Theresa na hawa masista, utume wao kuangalia hao watu waliokuwa na kiu, walio na kiu, walio na njaa, wale ambao wako uchi, wale ambao ni wagonjwa na kadhalika na kadhalika, kama ambavyo tunafahamu. Tunaposema kiu, sawa, inaweza ikawa kiu ya maji, lakini zaidi ya kiu ya wokovu wa mtu katika ujumla wake. Kuna watu wana kiu ya kupendwa, kuna watu wana kiu ya angalau kumjali, kumtambua kwamba na yeye ni binadamu. Kiu hiyo ipo miongoni mwetu, lakini ni wangapi tunawajali watu hawa? Ni wangapi hao watu wenye kiu, wenye njaa, walioachwa maskini? Ni wangapi tunawajali? Lakini tunawajali pengine wale watu walionacho. Ukisoma barua ya Yakobo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza kimsingi na kuendelea, Yakobo anawakemea watu wa kanisa lile la mwanzo. Nadhani yale makemeo yanatuhusu hata sisi sasa hivi, kwamba akija mtu katika sinagogi, basi katika kanisa, kama anacho kitu, anaonekana ni mtu mwenye hadhi yake, labda ana chochote, atapewa nafasi ya pekee katika sinagogi. Lakini akasema hicho ni kitu kizuri. Ni kweli, si kitu ambacho ni kizuri. Mwaliko huu wa kuwatumikia hao watu wahitaji ni wetu sote, sio upendeleo wa watu wachache. Tusipofanya hivyo, hata haki zao, mahitaji yao, basi hakuna mtu atakayeyatekeleza. Na wewe usije ukasema mimi nitafanya nini, au sio lazima kwamba sote tujiunge na shirika hili la masista. Hapana. Mtu mahali popote alipo, kidogo kile unachokitenda kwa upendo, basi kinaleta furaha na amani katika maisha ya huyo mtu. Naomba niongee mifano kama miwili kwa ufupi kabisa kutokana na muda wetu. Nilikuwa nasikiliza video fupi juzi hapa wakati na tafakari hii tafakari ambayo ningeliwashirikisha ya Mama Theresa alipopata zawadi ya amani ya kimataifa ya Nobel ambayo alipata tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 79 kule Norway. Ni tuzo ya juu kabisa ya kiulimwengu.
Sikutegemea, ukilinganisha na watu wengine wanaopata zawadi hizo wanatoa hotuba kubwa sana na kadhalika. Lakini alipofika pale, kwanza kabisa alikuwa na sala fupi ile ya Mtakatifu Francis wa Asizi. Bwana, nifanye chombo cha amani, palipo na chuki nilete upendo, pale ambapo kuna utengano nilete umoja. Ile sala mnaifahamu. Akawapa kila mmoja karatasi, akasema naomba tusali kwa pamoja. Wakasali kwa pamoja. Akasema kwamba kwa yeye anavyoona, mtu ambaye ni maskini hapa duniani ni sisi, ni wale watu na sisi pengine kwa namna moja au nyingine tumo ambao hawajali utu wa mwanadamu, wala ambao wanaua watu. Akaongelea kwa mfano swala la kutoa mimba, akasema huyo ni mtu ambaye ni maskini sana, kama hatuwajali watu ambao ni maskini. Kwa tunaweza tukaonekana tuna vitu hivi vya kidunia, lakini tukawa maskini kwa viwango vya Mama Theresa. Na mimi kwa namna fulani nakubaliana naye kabisa kabisa. Kwa tusitunuku tu mambo ya kiulimwengu, lakini tukasahau haya. Lakini akaongea vitu viwili. Mfano mmoja wa mtu mmoja ambaye anasema alimwokota mitaani akiwa analiwa na funza na kadhalika, akamuosha, basi akampa chakula. Wakati yule mtu anakula chakula akatoa tabasamu zuri sana, akasema nakushukuru sana mama, nilikuwa niko kama mnyama kabisa, lakini angalau sasa hivi nitakufa kama malaika. Na kweli baada ya dakika chache akawa amefanya nini? Akafariki. Mimi nadhani hata tunapokufa basi angalau ufe na matumaini fulani. Wanataka kufa, wana siku kama tatu hawajala, naomba uwape chakula. Mama Theresa akaenda na sister mwenzake kuwapelekea chakula, akapeleka mkate na chakula kingine. Walipofika wakamkuta mama na watoto wake kama watano, watoto wana macho yanang'ang'aa hivi sababu ya njaa, siku kama tatu hawajala. Akawapa kile chakula na mikate ile. Baada ya sekunde chache yule mama akatoweka, Mama Theresa na yule sister wakabaki peke yao na wale watoto. Mama Theresa akawaambia, nyie watoto basi kuleni chakula, mama yao ameondoka. Wakawa wanakula chakula kidogo kidogo, mkate wanadonoa kidogo kidogo. Akauliza, kwa nini hamli na mna njaa siku mbili hamjala? Akasema tunaogopa tukila huu mkate tukaumaliza kesho tutakula nini? Kwa ngoja tule kidogo kidogo angalau tubakize cha kesho. Fikiria maisha ya hivyo. Ni wazi tupo hapa hapa, pengine tunao watu ambao pengine hawajala siku mbili au tatu. Lakini yule mama aliporudi, Mama Theresa akamuuliza ulikuwa wapi? Akasema na wao hawana chakula. Wao akina nani? Kumbe kulikuwa na familia moja ya Kiislamu ambaye anasema kwamba walikuwa hawana chakula. Kumbe alipowapatieni mikate, yule mama akagawa nusu akawapelekea na wengine ambao hawana chakula. Sijui ni wangapi ungefanya hivyo. Siku mbili kujala unapata chakula kidogo alafu unamjali mwenzako. Mimi na wewe sijui kama tungefanya hivyo. Mama Theresa akasema niliguswa sana. Ni mifano ambayo ilinitafakarisha sana kwetu sisi. Sina mengi ya kusema siku ya leo, labda niseme mengi, lakini wito kwangu tunapomaliza tafakari hii fupi kwa jioni ya leo, tuwajali watu, tutulize kiu yao katika kanisa letu. Nilikuwa parokia moja, nilienda nikakuta ugomvi mkubwa kati ya muumini mmoja na kamati ya tendaji ya parokia. Ugomvi ulikuwa ni kwamba kila mwaka watu wanaooshwa miguu ni watu wale wale, baba fulani ana heshima fulani, ni wale wale tu kila mwaka. Sasa yule muumini akasema hivi, sisi wengine hatuwezi tukaoshwa miguu, awazaa miguu mingine baada aweza akaiosha. Ni ajabu sana wale watu, lakini walikuwa ni watu waliokuwa wanaonekana wana heshima fulani, wana hadhi zao, kila mwaka kila mwaka. Ilibidi basi niingilie kati tuweze kutatua ule ugomvi, baadaye ukawa umefanya nini? Umeisha. Kumbe na sisi kwenye kanisa kitu hicho kipo, kinaweza kikawepo. Ni mfano mdogo, lakini tunaweza tukatafakari zaidi. Masista, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya pekee aliyowapatia, na kama Mama Theresa alivyosema kwamba tunawiwa, yaani akiwa na maana ninyi hasa, ninyi masista, lakini pengine na sisi, lakini ninyi hasa, alisema hivi kwamba tunawiwa shukrani kubwa sana kwa maskini tunaowahudumia na wahitaji tunaowahudumia, kwa sababu ni kupitia kwao sisi tunaweza kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa utume wenu, tunaendelea kuwaombea na tunawapongeza kwa miaka hii 50 ya kutuliza kiu ya Yesu kupitia watu hawa mnaowahudumia. Mzidi kutuombea na sisi tunawaombea, na Mwenyezi Mungu atujalie katika yale yote tunayoyatenda yaliyo mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.